Hongera na pole sana kwa mizunguko.
Tunashukuru kwa kweli, Mungu amekuwa mwema sana. Tumemuona kama ambavyo tumekuwa na marathon ya nguvu na hatimaye tumepata kile tulikuwa tunakitaka.
Amen.
Yes, kabisa.
Unaweza kuzungumza vipi kwa tathmini nzima ya toka tumeanzia kule Dar es Salaam, majimbo mawili, Lindi na hapa Ruvuma?
Tathmini ya ambayo kwa upande wangu mimi tu kwanza, tathmini nimeona bado ni nzuri sana, na sasa nikiangalia katika majimbo ambayo tumetembelea, tumekuta kwa mfano mengi tumepita asubuhi, mengine mchana. Na mara nyingi ni hivyo. Alafu mengine tumepita usiku, ambapo tumekuta kabisa kwa mchana bado watu wamejitahidi, maanake kuna watu ambao wengine wanakuwepo makazini mchana, kwa hiyo wanakuja jioni. Kwa hiyo tathmini ile ya asubuhi na mchana bado ilikuwa ni nzuri sana. Kwa kweli tumeona sana, hata tumeona hata kule Lindi, maeneo ambayo kwa kweli yalikuwa bado na ugumu fulani kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi tumeona Lindi kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, hata kule Mtwara. Kwa hiyo tumeona kuna vitu ambavyo vya tofauti sana. Kwa hiyo naona kabisa kuna hali ambayo ni ya tofauti ambayo imepanda. Na hata nikiangalia pia hata katika majimbo ya huku Ruvuma pia nimeona kwamba kuna mwamko mkubwa, watu wana kiu na watu wanampenda Mungu na watu wanaomba kama ambavyo tumeona. Na kwa sababu hiyo, kama mkurugenzi mkuu, na nisingependa kuzungumzia lile la kwangu tu katika kanda ambayo mimi nimetembelea kuweza kwenda kuhamasisha na kuangalia hali halisi. Naomba tu nitoe tathmini tu moja kwa moja ya majimbo yote. Nilipokuwa nafuatilia majimbo yote kwa wenzangu, na pia mimi waga sifuatilii kwa wenzangu tu. Wakati mwingine naweza nikajaribu kupiga simu hata kwa wachungaji baadhi ninaofahamu kwenye majimbo fulani kule, nione wana wenyewe wanasemaje, wamepokeaje, hali halisi ilikuwaje. Unaona, basi nimekuta kwamba kweli kuna maeneo ambayo yamefanya vizuri sana. Na hata pia sio hivyo tu, tathmini nyingine sisi kwenye grupu letu kila kinachoendelea kinatumwa kwenye grupu letu. Tumeona pale kuna makanisa yamejaa, kuna watu wanafurika kweli kweli na wanaomba kweli kweli, usiku mchana kumejaa vizuri sana. Lakini kuna maeneo mengine ambapo yanakuwa na jiografia, kutokana na jiografia yao au hali halisi tu ilivyo, basi unakuta kwamba kweli changamoto huwa hazikosi. Na ndani ya zile changamoto ambazo hazikosi, tunajua kuna baadhi ya majimbo hayajafanya nini, hajafanya vizuri. Kwa mfano kuna majimbo baadhi kuna watendaji wetu wanasema kwamba kuna tarehe walikuwa misplace. Kwa hiyo basi ikabidi wamesema, wameomba radhi, wakasema kwamba wanafanya baada ya wiki hii. Kwa hiyo kuna majimbo kama kwa upande wa kwangu hapa wameshatamka majimbo kama mawili, asole matatu, ambao wamesema kabisa kwamba tunaendelea wiki inayokuja, na nimewambia kabisa fanyeni na tutaendelea kuwafuatilia na kuweza kuchukua takwimu zao. Na nikiangalia pia kwa wenzangu pia huko nako wamefanya vizuri sana. Kuna majimbo ambayo yamefanya vizuri, takwimu zimekuwa ni nzuri, na moja maeneo ambayo kwa kweli yanafanya vizuri tangu mwaka jana, mwaka huu yamefanya vizuri. Na kuna mengine mwaka jana, tofauti yake, kuna kitu umeuliza hapa, tofauti yake. Kuna mengine mwaka jana, mwaka juzi yalikuwa yameshindwa kufanya, mwaka huu yamekuwa ya kwanza kufanya. Kwa hiyo tumeona sasa hivi kuna mwamko mzuri zaidi, idadi ya watu imeongezeka, pia kitu kingine vituo vimeongezeka. Sasa kwa mfano kama angalia, baadhi ya vituo vingine tumeshindwa kwenda kuvitembelea. Na ndio maana tumeamua pia hata wale ambao tujawatembelea tumeamua tutumie kitu cha namna hii, NYTV na TAG Online ziwafikie huko aliko, ili kwamba wapate kile kitu ambacho kinaendelea na kile ambacho wanapaswa kufanya. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hali halisi kweli tunakwenda vizuri, na naamini tukiwa na mkutano mkuu mwakani, bado tukiwa na hamasisho la wale viongozi wa chini, ule uongozi umekamilika na wamekuja pale tumewapika vizuri, tutakuwa na matokeo mazuri zaidi ambayo hayajawahi kutokea. Kwa hiyo tunamwamini Mungu na pia tunamshukuru Mungu haya yote ambayo yamefanyika. Ukweli katika hali hiyo hatuna budi kumwambia Mungu asante, kwa maana ametupandisha utukufu hadi utukufu, imani hata imani. Ni swala mazima ule, maana unajua idara yetu ilikuwa ndio mpya. Kwa hiyo kuna bado uongozi kule chini kulikuwa bado hakujawa Tayari. Kwa hiyo taarifa zetu kwa wakati mwingine ni kama hazinaishia sehemu fulani. Kwa hiyo moja, ndio maana ukitaka kufuatilia, moja ya vitu ambavyo tumeongea sisi viongozi wa idara makao makuu, moja ya kitu ambacho tumeongea sana ni swala hilo la viongozi kuchaguliwa mpaka ngazi ya chini, ili tuwe na uwezo wa kuwafikia moja kwa moja kule, kwa sababu sisi hatuwezi kumwagiza mchungaji, tutamwagiza mwangalizi, tunaagiza wale watendaji wetu wa chini wanaotufuata kwamba jamani hivi. Kwa hiyo wale tukiwa tunahamasishana wenyewe huku na huku itakuwa ni nzuri zaidi. Ila pili, tutaendelea tena kwa sababu pia mwakani tuna jambo lingine ambalo tutakuwa tuna mahamasisho mengine. Tutakuwa tuna kwenye ratiba yetu mwakani kuna ibada ya maombezi ambayo itafanyika kila kanisa. Kwa hiyo hiyo pia tutaitumia njia ya kuweza kuendelea kufanya nini? Kupromote haya makambi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tutakuwa na wakati mzuri tena mwakani, tutakuwa na kitu kizuri zaidi. Napenda niwashukuru sana TAG Online TV. Mungu awabariki sana. Kwa kweli mmekuwa baraka, tangu mmeanzisha sio muda mrefu sana, lakini mmejoin nasi tangu matangazo na hata sasa tumezunguka wote kuhakikisha kila mkoa angalau tunapata taarifa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tunawashukuru na ninyi pia Mungu aendelee kuibariki na msonge mbele. Tuko pamoja na tutaendelea kuwatumia. Asanteni sana wote na Mungu awabariki, muwe juu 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 kabisa.